Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya hii leo klabu ya Simba inashuka dimbani kuvaana na Namungo huko mkoani Lindi. Ya maana kwamba Namungo wapo nyumbani wakiwakaribisha klabu ya Simba. Kwa upande wa kocha Pablo Franco, siku hii leo amekuja na mabadiliko kwenye upande wa kikosi chake. Ukitazama namna ambavyo amekuja, ametumia mfumo wa 4-1-4-1. Yaani kiungo mkabaji mmoja pekee, viungo washambuliaji wawili, mawinga wawili pamoja na mshambuliaji mmoja. Kwenye kikosi cha hii leo golini kama kawaida ameanza na Aishi Manula. Aishi Manula ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu sana, ni golikipa ambaye anatajwa zaidi barani Afrika kutokana na umahiri wake wa hali ya juu. Hivyo kwenye kikosi cha hii leo kama kawaida anaendelea kuaminiwa na kocha Pablo Franco. Wakati huo beki wa pembeni kulia ni Israel Patrick Mwenda. Kocha Pablo Franco amekuja na mabadiliko haya kutokana na pia upande wa Shomari Kapombe kutumika zaidi kwenye mechi mbalimbali, hivyo huenda kwake anaamini kwamba kidogo ampumzishe Shomari ili pia bwana mdogo Israel Patrick Mwenda aendelee kupata uzoefu ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein anaendelea kuaminiwa pia kikosi cha kwanza cha Simba ni kutokana na ubora wake mkubwa alionao. Tunafahamu namna ambavyo alivyo ni mtulivu, tunafahamu namna ambavyo alivyo, kiwango chake ni bora mara zote. Lakini pia mabeki wa katikati siku ya hii leo amekuja na mabadiliko machache. Tuliweza kutazama mchezo uliopita alimtumia Inonga pamoja na Joash Onyango, lakini kwenye mchezo dhidi ya Namungo hii leo amebadilisha. Henock Inonga kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu ubora wa Henock Inonga Baka, tunafahamu namna ambavyo alivyokuwa ni mahiri, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo Pascal Wawa naye pia anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Pascal Wawa tunafahamu pia bora wake mchezo uliopita, licha ya kushindwa kupata nafasi, lakini mchezo hii leo amemrejesha ni kutokana na akipata nafasi anaonyesha uwezo mkubwa. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco anaona ni muhimu zaidi kuendelea kubadilisha kwenye eneo la ulinzi. Wakati huo kwenye eneo la kiungo cha juu ni Jonas Mkude. Jonas Mkude tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo ni mtulivu tangu arejee ndani ya kikosi cha Simba, anaonyesha umahiri wake, anaonyesha namna ambavyo kiungo mkabaji inabidi uweze kucheza, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye eneo hilo. Wakati huo viungo wa juu wapo wachezaji wawili. Clatous Chota Chama anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Mchezo uliopita alicheza dakika 45 pekee, lakini upande wa kocha Pablo anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza Clatous Chota Chama, hivyo kama kawaida yupo kwenye eneo hilo. Ralbalia naye pia atakuwepo. Soft touch tuliweza kuona pia namna ambavyo alitokea sababu aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tuliona namna ambavyo anapiga pasi kwa muda sahihi, anapeleka mipira sehemu ambayo inastahili kabisa. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo ameona watumie wachezaji wote wawili. Wakati huo winga kulia Dennis Kibu. Dennis Kibu pia tunafahamu alivyo kuwa ni mtulivu pale ambapo anakuwa na mpira, licha ya baadhi ya matukio yamekuwa yakiwakera baadhi ya mashabiki, lakini bado ubora wake upo, bado hajaonyesha hata nusu ya ubora wake ambao aliweza kuonyesha msimu uliopita ndani ya kikosi cha Mbeya City. Hivyo ni jukumu lake aweze kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji wa hali ya juu, hivyo yupo kwenye eneo la winga ya kulia. Wakati wa kushoto atakuwa akitokea Peter Banda. Peter Banda tunafahamu bwana mdogo huyu ubora wake, uwezo wake haujifichi pale ambapo anakuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, ni mchezaji mwenye vitu vingi. Lakini pia wakati huo eneo la ushambuliaji ni nahodha John Raphael Bocco. John Raphael Bocco msimu huu Ni kama hivi mambo yamekuwa ni tofauti, hajaweza kufunga bao lolote upande wa ligi. Amefunga mabao mawili kwenye upande wa kombe la mabingwa kule ligi ya mabingwa ambapo Simba alitolewa na Galaxy, lakini pia ana goli kwenye upande wa kombe la FA. Lakini kwenye upande wa ligi huku mambo ni tofauti kwa upande wake, hajaweza kufunga bao lolote, hivyo huenda hii leo akaweza kujituma na kuweza kupata bao la kwanza ndani ya msimu huu. Lolote linaweza kutokea. Hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza hapo baadaye. Kwa upande wako, unadhani Simba watatoboa mbele ya Namungo au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.